Habari ya mema, Biblia imesema ameweka mbele yetu habari ya mema na habari ya mabaya. Akasema chagua. Mwambie jirani chagua. Kwa hiyo usiseme imani hii ngumu, imani ya kumwamini Yesu ngumu, imani ya walokole ngumu, imani ya kuokoka ngumu, inatunyima fursa, inatunyima hela, inatunyima uzuri, inatubanabana. Hapana, ulielewa vibaya. Imani hii sio lazima. Kumfuata Yesu sio lazima. Anawataka wale walio tayari, wale wenye uhiari. Hapa tunamuona mwanamke ambaye alimwendea Yesu ili amponye mtoto wake. Na alipofika kwa Yesu, wanafunzi wa Yesu walimpinga yule mwanamke asiseme na Yesu lolote. Yule mwanamke akashindwa, ikabidi yeye akasema mimi lazima niseme naye. Akamwambia Yesu, mimi nina neno na wewe. Yesu akamwambia, mimi siwezi kusema na wewe mbwa. Mimi nasema na watoto, sisemi na mbwa. Na baada ya hilo jibu, wanafunzi wakaongeza wakamwambia Yesu, achana naye huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno siwezi kuwapa chakula cha watoto. Chakula ni nini? Ni maneno anayosema ndio chakula. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha sisemi na wewe mbwa. Na wanafunzi wakamwambia Yesu, achana naye huyo. Mbona anaendelea kusema? Tumeshamzuia tangu muda, anakuandama andama. Lakini Yesu alisema lile neno kumaanisha kwamba habari za watu kunifuata mimi ni hiari, sio lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea. Anawajibu wale ambao walimwambia achana naye. Sasa akabaki peke yake, wakashindwa kumuelewa Yesu. Wewe huyu umemuita mbwa, tumekwambia achana naye na sisi unasema ukutumwa ila kwa hao mbwa. Sasa wewe Yesu vipi? Mbona huyu umemkataa na sisi unatukataa? Ndipo Yesu kaendelea mbele kidogo, huku akitafuta hiari ya mama. Anaondoka kama mbwa au anagaagaa we mtoto, kwamba nyumba ya Israeli haipo Israeli tu, mataifa yote yana nyumba ya Israeli. Na akasema kama na wewe ni mmoja wana wa Israeli, chapa yako ni imani ya Ibrahimu, imani isiyoyumba, imani ya kukubali hata kufa, ndo chapa ya mwana wa Israeli. Akajua huyu nilichomtamkia kinaweza kikamchekecha, kama ana chapa ya kuponywa nitaiona. Mwanamke akamwambia Yesu, kumbuka hata mbwa wanalishwa na wewe, hata mbwa wameumbwa na wewe. Ungekuwa upendi mbwa usingewaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimejikuta nishaumbwa. Kama kwenye kuumbwa ingekuwa hiari, mimi ningechagua nisije duniani, lakini nimejikuta nishaumbwa nikiwa mbwa. Sasa nifanyeje? Na mimi nilitamani niwe Mwisraeli, lakini nimejikuta nimezaliwa nikiwa mbwa. Lakini kumbuka wewe ndio uliyeniumba mimi mbwa. Yesu aliposikia hayo maneno akasema huyu sio mbwa. Kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu maneno ya kukwaza, maneno ya kukuyumbisha kiimani. Si kwamba anashindwa kuyazuia yasikujie, anaruhusu aone wewe ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunajifunza kwa mama huyu, alichukua ile hiari ya moyo wake kwamba kumfuata Yesu hata kama si lazima, mimi nimekubali kumfuata hivyo hivyo, hata kama ameniita mbwa. Ameniita mbwa kwa kuwa ameniumba mwenyewe nikiwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe na ndio maana alivyomkumbusha Yesu. Yesu hakuwa na neno lingine, akamwambia imani yako mama ni kubwa sana. Mwambie jirani, una imani kama ya Mkananayo? Uwe na imani hiyo. Usipokuwa na imani hiyo, kazi yangu ni bure.
Inawezekana akili yako inajua tutakuwa tunakusanyika kwa amani siku zote, lakini jambo ambalo nataka kukwambia, sio kila siku tutakusanyika kwa amani. Kuna wakati mwingine tutalazimisha kukusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wale wanandoa ni shahidi, hata watu ambao ni mabinti pia. Sidhani kama kila ibada unakuja kwa kuwa umekula. Kuna ibada unakuja na njaa. Nyumbani hakuna kitu, lakini unakuja. Kuna wakati Mungu anataka yale muda wa kukubembeleza, kukunyonyesha, kukutawaza tawaza upo, lakini kuna muda unapaswa kutembea mwenyewe na akutume. Unapofika muda wa kutembea mwenyewe, kwa mfano, kuna siku moja Mama Lois alikuwa anamfundisha Roy kuosha vyombo. Roy sasa anaosha vyombo. Yaani vile vyombo, ndugu yangu, ni masafa marefu sana. Hadi hiyo sahani ije itakate, kazi ipo. Alafu kizubaa sabuni anatia 1000 nzima kwenye maji. Akiona ile povu anasikia raha, anaongeza sabuni tena. Kuna wakati Mungu atataka utembee peke yako. Atamnyamazisha kimya mchungaji asiongee neno. Mamlaka za kanisa zitanyamaza kimya zisiongee neno. Mume wako naye atanyamaza kimya, wala hataongea neno. Na mzazi hataongea neno. Kuna wakati utafika, utapaswa wewe mwenyewe ujue na ukumbuke neno la tumaini ambalo unapewa kipindi hiki, kwamba Yesu ni Bwana tu. Hili ndio neno ambalo ninakupa kwa leo, kwamba uwe na uhakika ubwana wa Yesu ni kwenye mvua, kwenye jua, kwenye baridi, kiangazi, masika, kipupwe. Akitokea mtu akakwambia hii ni masika, Yesu sio Bwana, Yesu ataanza kuwa Bwana kiangazi. Unapaswa kuwa na akili ya kumkataa. Narudia tena, Yesu ni Bwana kiangazi na masika na kipupwe. Sijui na season gani hapo moja. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika kipupwe, Yesu akatabiliwa kwamba si Bwana kwa sababu ni kipupwe, Yesu ataanza kuwa Bwana kiangazi. Unapaswa ukatae hiyo sauti. Biblia inasema ziko sauti za namna nyingi sana duniani, lakini hakuna hata moja isiyo na maana. Na sio kila sauti inayokuhurumia inakutakia mema. Nyingine inakuhurumia ili ikupoteze. Na sio kila mtu anayekuhurumia anakutakia yaliyo mema. Mfano, kuna wakati Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa. Petro akamwambia, umetuambia mambo mengi mazuri tangu kule mlimani, unatuambia maneno mazuri, lakini haya Bwana, haya hapana, haya maneno sio mazuri. Yote uliokuwa unatuambia Bwana ni mazuri sana, ila haya unayotuambia wakati huu Bwana Yesu, haya sio mazuri. Maana wewe unatuambia unaenda sijui kutiwa mikononi mwa wanyang'anyi, sijui vitu gani, si unakufa. Wewe umekuwa ukituambia maneno mazuri kila siku, lakini haya unayotuambia leo, haya kwa kweli sio mazuri. Petro alikuwa amejaa huruma. Petro alikuwa amejaa upendo. Petro alikuwa amejaa hekima. Alijua haya maneno anayojitamkia huyu Bwana yanaweza kumpata tusipoyafuta. Akamwambia hapana, hasha, akayakanusha. Akasema, wewe Bwana wangu, Hautapatwa na hayo. Alikuwa anamhurumia. Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu. Kwa nini umekuwa kikwazo? Si kwa sababu umeniwazia mabaya, kwa sababu umewaza mawazo ya kibinadamu. Kuna mawazo ya kimbingu na kuna mawazo ya kibinadamu. Mawazo ya kibinadamu yanatafuta amani ya mwili. Mawazo ya kimbingu yanatafuta amani ya roho na mwili. Ukipata amani ya mwili ukakosa amani ya roho, umekosa vyote. Ni heri uwe na amani ya roho ukose ya mwili, kwa sababu roho zetu zitaishi milele, bali miili yetu ni ya kitambo kifupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jiepushe na sauti, chuja sauti. Tunaenda katika nyakati ngumu za kupima kila sauti, na hizi nyakati zimetabiriwa zitakuja, nyakati ambazo atatokea mtu akupe chakula na ukamwambia hapana, nimeshiba. Na si kwamba hutaki kula au amekupa chakula kibaya au ametilia sumu, hata kwa sababu maarifa yake ni mafupi. Wewe unaona asipoona,